Afrika, yani kuna kaburudani fulani hivi, naona ni timu imetimia, na mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo, na moja mchezo kama tusingepata matokeo pengine tungekuwa tunaongea mengine saa hizi, lakini matokeo yamepatikana na burudani imepatikana sana. Mwisho hapa nilikuwa naona Diarra akikamata mpira kule, kuna mtu anapiga kelele kule, mpe Skudu, ili mradi waone mpira chezewa chezewa na vitu vya namna hiyo. Lakini unaona ni timu imekamilika, uwekezaji wa GSM umelipa, na timu ina watu wote, ina wavunja kuni, ina matechnician, ina watu wa burudani na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sio timu ya kuishia tu hatua ya makundi, lakini naiona ikifika mbali zaidi, na hivyo ndo ambavyo sisi kutoka serikalini tunaiombea
Mheshimiwa Waziri, kwa Young Africans na yenyewe kutinga kundi ya naona soko Tanzania.
sana. Yanga Afrika ime struggle kwa 25 toka mwaka 98 ndo mara ya mwisho imecheza makundi ya klabu bingwa, na hiki ndio hasa ambacho tunakitaka. Kila wakati nasema mpira wa Tanzania kimahesabu sasa hivi uko katika kiwango cha juu kuliko wakati wowote mwingine. Msimu uliopita tulikuwa na timu ilishia robo finali ya klabu ya bingwa Afrika, na timu ilicheza finali ya Confederation Cup na ikafungwa, ikapoteza mechi ikafungwa. Lakini pia timu yetu ya taifa imequalify kucheza finali za mataifa ya Afrika, na tukaongezewa na kismati, tukapata nafasi ya kuandaa finali za mataifa ya Afrika mwaka 2027. Mahesabu pamoja na juhudi nyingi ambazo zinafanywa na wanaozunguka mpira wa miguu Tanzania, tunaona mpira uko katika nafasi nzuri zaidi. Juhudi zinazofanywa na uwekezaji unaofanywa sio wa kuishia hapo ulipo. Na hakika utatangaza mpira wa nchi hii kwa kiwango kikubwa sana, na huu ni mwanzo tu. Naamini na niwaombee kila laheri Simba na Fountain Gate kesho, na naamini kwamba kama kuna wakati wa kufanya mashindano basi ndio huu, kufanya mashindano ya kuipeperusha bendera ya nchi hii. Nawatakia kila laheri, lakini niwaambie kwamba kazi tuliowatuma ni kukaza, wakaze, haya mengine tuachie vismati, na mpira ni mchezo wa bahati, wakati mwingine chochote kinaweza kutokea.
Umezungumzia kuhusiana na burudani ambayo imetolewa na wachezaji wa Young Africans. Nani leo ametoa burudani zaidi? Wote burudani, lakini ametoa burudani zaidi.
Favorite wangu leo nafikiri alikuwa nashindwa kusema, Max alikuwa vizuri sana. Lomalisa is my favorite siku zote, mcheza vizuri sana, lakini goli lilitoka kwa Haaland wa Muheza, kwa hiyo ndo alitupa matokeo leo, na yeye anahitaji maua yake pia, anastahili maua yake hali kadhalika. Kwa hivyo timu nzima ilicheza kama timu, kulikuwa na burudani za hapa na pale, lakini timu nzima imeshirikiana na kuonyesha mchezo kama timu moja.
Waziri, mafanikio haya ya Yanga kwa nyinyi ndani ya wizara ni mnajivunia kiasi gani?
Kama ambavyo nimesema, lengo letu sisi ni kuhakikisha uwekezaji huu ambao kwa kiwango kikubwa kwenye vilabu vyetu unawekwa na unafanywa na watu binafsi unazaa matunda. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tunaweka mazingira rafiki kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na uwekezaji watu binafsi tuhakikisha kwamba unakwenda kuzaa matunda. Kwa hiyo likitokea hili chini ya mwamvuli wetu, sisi ndio tumepewa bendera kuishika ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, basi manake ni lazima tujivunie. Unaona kama mpira ni diplomasia kubwa, diplomasia ya michezo mengi yakiwemo siasa, watu wanaona kwa pamoja kufurahia na hata itikadi za kisiasa wakati wa michezo.
Kuna Young Africans leo wameingia makundi. Simba pamoja na Singida Fountain Gate tunaamini na wao watafanya vizuri. Tumepata AFCON 2027 na wachezaji wa Kitanzania.
Kwanza tutatengeneza utaratibu wa kufanya track records za wachezaji wetu wa Kitanzania 2027. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kukaza itakuwa ni huu, kwa sababu kwa bahati nzuri tunashiriki AFCON, lakini inamaanisha kuna AFCON moja nyingine alafu 2027 guarantee na yenyewe tunaenda kushiriki. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya wao kuonyesha vipaji vyao kwa dunia nzima. Mashindano ya fainali za mataifa ya Afrika sio mashindano madogo na yanaangaliwa na dunia nzima. Utaona scouts wa timu mbalimbali zote ambazo zina viwango vikubwa duniani wanakuja kuangalia mashindano hayo. Kwa hivyo kama kuna wakati wanatakiwa kuvuta, ku pull up their socks na kukaza mikwaja yao kuhakikisha kwamba wanaonyesha vipaji vyao na kuweza kuvitumikia ipasavyo, basi ni huu. Na mimi waombe, wakati mwingi unaona Tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini ukweli ni kwamba kuna wachezaji wa Kitanzania wengi tu wanapata nafasi hizi za kucheza na ndio ambao wametupeleka hata kuqualify kwa kucheza fainali za mataifa ya Afrika mwakani zitakazofanyika Ivory Coast. Kwa hivyo nafasi bado zipo na ni watu juhudi zao na vipaji vyao tu na vinaweza kuzaa matunda bila.